Kwamba mwakilishi wadi wa wadi ya Laisamis Daniel Burcha amesema kuwa mswada ule wa kutunga sheria itakayolazimisha gavana kutenga mgao mkubwa wa maendeleo kwa wadi mbalimbali, anasema utakuwa tayari hivi karibuni. Burcha ambaye alizungumza na redio Jangwani kwa njia ya kipekee amesema mswada huo tayari ushapita katika hatua ya kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Maoni ya wananchi yamepokelewa na sasa ripoti inaandaliwa kabla ya bunge la kaunti kupewa ripoti hiyo. Mswada huo unajulikana kama Marsabit County Equitable Development Bill 2024 ambao wanasema ulipokelewa vyema na wananchi baada ya kwenda kukusanya maoni yao katika sehemu kadhaa katika maeneo bunge. Anasema walipoenda ile public participation, anasema kwamba ilipokelewa vizuri sana, hivyo hakukuwa na ish ish. Hapana, hata wao wenyewe wananchi wanasema waliupokea mswada wenyewe kwa njia iliyo sambamba, na wanasema kwamba wanakubali hilo moja kwa moja, ile ward fund. Na hivyo tayari kinachosalia ni kitu kidogo sana, ripoti yenyewe iandaliwe. Ndiye huyu MCA kuhusiana na hilo, hebu pata kumsikia.
The bill has gone through the first reading. Then after the first reading, it went to public participation, which members of the public were very much receptive. Walifurahia sana. The next stage will be report writing on the same, which we will accommodate the views of the community for sub-counties, which we have collected so that we can table.
Natua iradhi kwa mkanganyiko huo kidogo. Ndio huyo MCA anasema the next ni kucollect nini? Tuai radhi tu. Ndio huyo MCA anasema the next ni kufanya nini? Ni washamaliza kucollect views moja kwa moja. Na yeye alizungumzia umuhimu wa mswada huo. MCA mwenyewe alizungumzia umuhimu wa mswada huo. Hii hapa sauti yake kuhusiana na umuhimu.
Once it is implemented, hakuna diversion ya funds. Once it's allocated to the ward, hakuna kudivert tena kwenda kufanya kazi ingine the way it has been. Hata supplementary ikuja, hakuna kudivert. It will remain that ward. Hata yale amount ambayo haijatumika, it will still remain in the account. And every ward which will have its own account. Now, according to the bill, it is 50% of the development, the entire development, 50%. And also 5% of the money will go to emergency, 3% will go to management of the funds.
Yes, Burcha yeye anazungumza kwamba unapata fedha zipo za maendeleo, alafu pakikuja jambo kama ambalo muda mwingi huwa tunasema hapa emergency, unasikia fedha zote zilielekezwa kwa emergency. Hivyo kulingana na Burcha ni kwamba this time round hakutakuwepo na hilo kwamba zinaelekezwa kwenye emergency. Hapana, with the ward fund ni kwamba kuna 5% ya emergency, 3% nayo iko na mambo mengine kama umemsikia. Lakini je, Gavana Abshiro anasemaje kuhusiana na mswada huu? Yeye anajua kwamba kuna mswada kama huu unaendelea. Jumanake ujue yeye ndiye atautia sahihi. Yeye alisema kwamba ana imani, huyu ni Burcha anasema kwamba ana imani kwamba Gavana Abshiro, Gavana Mahamud Ali atatia sahihi mswada huo kuwa sheria moja kwa moja. Okay.
Positive about it. What we might not agree with him is the percentage, but I'm sure it will be a legacy to him, for him also. This is the first bill of this kind in the county. It will be in this budget. What I might not promise is that the exact amount, this percentage might not be 50%.
Very true. Hapo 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 kwa 50% of the development. Kulingana na yeye anasema katika mswada huo it's 50% of the development amount ama the development fund. Zile pesa ambazo zinalengwa kuelekea kwenye maendeleo, asilimia 50 ndio inakatwa, alafu inagawanywa kisawa kimaeneo wadi. Umeiona? Inagawanywa kiwadi sasa. Alafu wadi watakuwa na 5%. Hebu msikie hapa hapa pa umuhimu wa bili hiyo. Umuhimu wa bili hapo ndipo muhimu zaidi.
Ni kwamba once it is implemented, hakuna diversion ya funds. Once it's allocated to the ward, hakuna kudivert tena kwenda kufanya kazi ingine the way it has been. Hata supplementary ikuja, hakuna kudivert. It will remain that ward. Hata yale amount ambayo haijatumika, it will still remain in the account, and every ward which will have its own account. Now, according to the bill, it is 50% of the development, the entire development, 50%. And also 5% of the money will go to emergency, 3% will go to management of the funds.
Good. 3% will go to management of the fund. Hiyo inamaanisha tutakuwa na ofisi ya shughuli hiyo. Kwa mfano wenye tunakuwa na ofisi ya CDF. Alafu kisha 5% inakwenda kwa emergency. Hivyo wadi itaweza kushughulikia masuala yake ya emergency kivyake kwa kuwa watakuwa na ward fund. Is this a good move? Ita make sure kwamba matatizo ambayo yamekuwepo MBT yanasuluhika. Yale na ambayo umekuwa mkilalamika, oh, gavana amekuwa kidivert pesa zinatoka sijui kwa maendeleo zinaelekezwa mara kwa emergency. Sasa hili kulingana na jinsi ambavyo umemsikia Burcha, yeye anasema kwamba it's normal, pesa zita remain kwa ward na kila ward itakuwa na akaunti yake. Au je, kama alivyosema Gavana Kawira Mwangaza ili akatae kitu kama hichi, ni kudevolve ufisadi sasa. Sasa ma MCAs hata wao wanatafuta nafasi yao ya kukula au vipi? Hebu nipate kuwasikia 0717516010 au 0706.